Alikiba na msanii kutokea nchini Kenya OtileBrown wanakuja na ngoma yao ya pamoja, ngoma ambayo itaitwa In Love. Na kama jana ulitembelea kwenye akaunti ya Instagram ya OtileBrown, utaona basi aliweka video hii ambayo inaonyesha muda ambapo walikuwa na record hiyo ngoma, alafu aliandika, Alikiba, mimi naona hii Tuesday ijayo tufungue mwaka 2021, au mnasemaje jamaa zangu? Hashtag King Ish, hashtag Justin Love Music, hashtag we got nothing but love, blessed Sunday. Alafu hapa chini amemtag Yogo Beats. So inaonekana kwamba producer Yogo ndo amehusika kwenye masuala ya ku produce audio. Na Alikiba naye ameshare cover hii ambayo inaitazama hapo. Kama unavyoona upande huu wa OtileBrown imeandikwa I guess I'm in love too, na upande huu wa Alikiba imeandikwa damn she's fine I'm in love. So inaonekana ni wimbo wa mapenzi kwa haya ambayo tayari ameshaanza kuonekana. Kwanza wimbo ukiitwa In Love, alafu hii mistari ambayo pengine nadhani itakuwepo ama ni mistari ambayo wameitengeneza tu hapa kwa maana ya Alikiba na OtileBrown. Inaonekana wamezungumza sana kuhusiana na mapenzi kwenye ngoma yao hii mpya. Sasa hii ni ngoma ambayo inaenda kutoka Jumanne ya wiki hii, muda ni saa 7 mchana. Bado haijafahamika kama itatoka video moja kwa moja ama audio, na wote tayari of course kwa maana ya Alikiba na OtileBrown wamesha share hiyo kwenye akaunti zao za Instagram kuwataarifu mashabiki zao kwamba wiki hii wanakuja na hiyo ngoma ya pamoja. Umekuwa ni mwaka mzuri kwa Alikiba kuanza, na ameufunga mwaka 2020 vile vile vizuri, kwa sababu achilia mbali kazi zake ameonekana kwenye project za watu wengi. Amefanya kazi na Nandy, Tommy Flavour msanii wake, lakini kuna DJ Sbu pia amefanya naye ngoma, na hii sio tu ngoma, amepia kwenye album ya DJ Sbu au vipi? Na umeona katika kazi zote ambazo ameshiriki zimefanya vizuri sana. Lakini kama haitoshi, ameonekana pia ama amesikika kwenye album ya Darasa, kwenye ngoma ambayo inaitwa Proud of You. So mwaka umeanza tayari ameshirikishwa, ama inawezekana ikawa ni ngoma pamoja, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiandika huwezi ukafahamu nani mmiliki wa ngoma hii. Inaweza kuwa ni ya wote wawili, ama ni OtileBrown ama Alikiba, kati yao basi mmoja akamshirikisha mwenzake. Of course hii itakuwa ni habari kubwa sana kwa mashabiki wake. Nimepitia hata kwenye sehemu ya comments, naona the way ambavyo watu wana react kuisubiri kwa hamu kubwa sana hii. Na OtileBrown ni kama amefululiza kufanya ngoma na wasanii kutoka Tanzania, kwa sababu nakumbuka ngoma yake ya mwisho ametoa na Jux, au sio? Sasa hivi tena anakuja kusikika kwa Alikiba. So nadhani vile vile hata yeye mwenyewe anaendelea kupata fan base ya kutokea hapa Tanzania, especially mashabiki wapya ambao pengine walikuwa hawamshabiki hapo mwanzo, kwa sababu ukiangalia anafanya kazi na wasanii ambao wana nguvu kubwa Tanzania na East Africa na Afrika kiujumla, au sio? So tusubiri Jumanne hii tuone hii ngoma itakuwaje, ama ni nini ambacho Alikiba na OtileBrown wamekizungumza sana humo. Kama mimi nilivyoona ni mapenzi, so pengine itakuwa ni mapenzi kwa 100% au vipi? Na kama itakuwa ni audio ama video, basi yote yatafahamika Jumanne hii majira ya saa 7 mchana. Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.